Asante sana. Kwanza tukushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuja, na tunajua kwamba ni Mungu tu ndo aliyokuleta, sio wewe mwenyewe. Mimi nina mambo mawili. Cha kwanza, mimi ni mkulima, lakini tuna wakulima zaidi ya 550, tunasikitika sana. Kwanza sisi tulikuwa tunakitumikia baadhi ya vyama ikiwepo Nanyindu AMCOS. Nanyindu AMCOS leo imepoteza dira, ina madeni mengi zaidi ya 150 milioni, imeuzwa matrekta yake, magari yake, kiasi kwamba ina madeni, yani haina mfumo huyo kwamba inaweza kumsaidia mkulima. Kuna mtu mmoja amesoma risala akawa anasema bwana, tunahitaji chama mbadala, na tulimpeleka kwa afisa ushirika. Afisa ushirika jana tu ndo amejibu baada ya kusikia wewe unafika. Amejibu jana tu, tena majibu ya uongo, majibu yasiyo na msingi, majibu ya kutokujali. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya, alikuwa anatusikiliza sana, alishindwa kufika kwa sababu ya safari yako. Tunakuomba sana tupate chama mbadala. Chama, baadhi ya vyama hapa, kwa mfano Nanyindu AMCOS kina hatari.
Kwa nini chama cha Nanyindu AMCOS kinadaiwa mahela mengi?
Sasa hiyo ndio sijajua, lakini kinadaiwa milioni 150 na gari na trekta zimeshauzwa, zishachukuliwa.
Mwenyekiti wa Nanyindu AMCOS yuko hapa? Haya mwenyekiti, niambie kwa nini mali ya chama imeuzwa?
Sana Mheshimiwa Waziri, mimi ni mwenyekiti ambaye nimeingia mwaka huu mwezi wa tatu.
Ndio.
Haya madeni ni madeni ambaye amezungumzia hapa mjumbe mmoja ambaye anakidai chama cha msingi Tuaminiane. Ni madeni ya mwaka 2016 2017.
Ehe, yalitokana na nini?
Yalitokana na uongozi wa mwaka huo walisababisha shoti.
Ehe.
Kwa hiyo wao sasa wakasababishia chama hasara. Lakini kwa ujio wa waziri mkuu, wao watu waliambiwa walipe pesa hizo zote. Na hata hivyo wote waliitwa na waligawanishiwa pesa kwa kila kiwango, kwa kila mtu na kiwango chake.
Na hao watu wanajulikana.
Wanajulikana na wapo.
Sasa kuhusu madeni ya mwaka 2016 17, hatua ya kwanza tutakayochukua, Mheshimiwa DC, MAMCU management mwende kwa DC na mrajisi, tutafute mwanasheria, sawa? Twende mahakamani, kwa sababu amri ya mahakama imesema watu walipwe haki zao. Kwanza mali za ushirika zisiuzwe. Twende tukasaini makubaliano ya kimahakama, sawa? Mrajisi mkuu wa vyama vya ushirika na MAMCU, tutafute hiyo fedha wakulima walipwe, sawa? Tutatafuta hiyo fedha wakulima wafanyeje? Walipwe. Lakini mmesema waliohusika ni kina nani? Mwenyekiti njoo mtajie, mtajie waliohusika.
Waliohusika ni bodi ya mwaka 2016 2017. Katibu wake alikuwa saizi ni mheshimiwa.
Mheshimiwa nani?
Ni Mheshimiwa Yusuf Mataura, yeye ndo alikuwa katibu mkuu.
Aha.
Mwenyekiti wa kipindi hicho alikuwa Dominic Michael Mkali, lakini kuna mwingine Wote?
Wote wako hapa? Wote?
Hapana.
Hapa Nani yupo hapa?
wengine sijui kama wapo. Mheshimiwa hapa yupo.
Yuko wapi?
Yupo.
Yuko wapi? Mheshimiwa yuko wapi? Mheshimiwa njoo. Naomba tusikilizane. Wewe ulikuwa katibu wa hicho chama. Kuna wakulima wanadai milioni 130 na kitu. Ni kweli? Na wewe unafahamu hizo fedha Zilivyopotea?
Nafahamu. Zilivyopotea sifahamu, lakini nafahamu kwamba
Wewe walileta korosho yao kwao.
Walileta kwao.
Wewe ukaipeleka mnadani.
Peleka mnadani.
Fedha mnada ukafanyika.
Mnada ukafanyika, fedha zikafika site.
Zikafika wapi?
Site kwa maana ya malipo ya wakulima.
Zikafika kwenye chama chenu. Wewe uliwalipa wakulima?
Baada ya kufikisha hela kwenye chama cha msingi, utaratibu uliofanyika ni magao kwenye matawi.
Mimi nauliza hivi. Chama cha msingi, mrajisi wa vyama vikuu, fedha zikifika kwenye chama cha msingi huwa zinalipwa wapi?
AMCOS anatakiwa kulipa.
Analipa kwa nani?
Kwa wakulima.
Kwa wakulima. Hii biashara ya kulipa kwenye matawi ndio nini?
Haipo.
Sasa nisikie.
Naomba nifafanue. Yaani chama cha msingi ina ofisi. Kama alivyo mwenyekiti. Anapopata huduma yoyote kutoka wilayani, huyu hatendi yeye. Anazikaimisha huku chini ambapo anaendelea kufanya kugawa kwa
Mfano kwenye chama chako ulivyozipokea wewe zile hela milioni 139, si ndio?
Ehe, ukazipeleka wapi?
Nikagawiwa kwa matawi. Kwa maana Sawa.
Wewe si ndio katibu? Anayesaini benki si wewe?
Ndio.
Sasa ukazipeleka wapi?
Tuligawa kwa wakulima na zingine hazikutosheza.
Yaani hazikutosheza vipi wakati zimelipwa kamili?
Mheshimiwa,
Sikiliza diwani, mimi naomba kwanza ili tatizo mimi nalifahamu. Sawa?
Sawa.
Nisikilizeni. Na naomba mnisikilize vizuri kabisa. Wewe ni kiongozi, unaongoza hawa watu.
Sawa.
Unaongoza hawa leo wewe diwani.
Sawa.
Leo wewe nani?
Diwani.
Diwani. Leo chama ulichokiacha kukiongoza wewe, mali zao zinauzwa kwa mambo mliofanya wewe na wenzio. Sawa? Mambo mliofanya wewe na wenzio. Na wewe toka mwaka 2016 17 si mliitwa mkawekewa kila mtu alipe kiwango fulani? Wewe uliwaambiwa ulipe shilingi ngapi?
Mimi niliambiwa nilipe milioni 7 na laki 4.
Kati ya watu wangapi mliwekwa kati ya milioni 139? Nani aliwekewa hela nyingi?
Wote tulikuwa sawa.
Mko wangapi?
Tuko kama 13 hapa.
Hebu piga hesabu hapo, 13 mara milioni 7. Piga tu hesabu. Milioni 139 wanasema waliwekwa watu 10 na sikilizeni jamani. Milioni 139 ambazo wakulima hawa hawakulipwa, kwamba iliamuliwa igawanywe kwa watu 10 na ngapi?
13.
13 kwa milioni, wewe milioni 7 na kila mtu milioni 7.
Milioni 7 na
Sasa inaishia milioni 90 na kitu, zingine ziko wapi? Si ndio? Au nimekosea? Ni milioni 91, zingine ziko wapi? Hilo la kwanza. Haya, wote 17 mmelipa hizo watu 13 mmelipa milioni 7 7.
Wajibu wetu ilikuwa baada ya kugawanywa, kila mtu alipe kwa wakati wake. Tuliambiwa tuingize kwenye akaunti ya chama. Kila mtu alipopata ndivyo ambavyo Mimi nimeingiza.
Wewe umeingiza? Wenzako wako wapi? Sasa naomba Mheshimiwa DC, huyu ni diwani, OCD yuko hapa. Sawa? Mchukueni na wenzake 10 na ngapi wachukuliwe. Sijui umenielewa? Nataka nione hizi fedha za wakulima kabisa. Nataka nione fedha za wakulima wote. Haya mambo naombeni mnisikilize. Mheshimiwa diwani katusaidie, wewe uorozeshe wenzako, wafate majumbani kwao. Sawa Mheshimiwa diwani? Na wewe wote aliyelipa fedha, kama hizo fedha zililipwa zijulikane ziko wapi, nani alichukua hela za wakulima zipatikane, na ninatoa wiki moja hiyo fedha iwe imepatikana. Hatuwezi kuendelea kuwalipisha madeni hawa watu ambao hawakuhusika.
Wala mheshimiwa, mimi ni kuahidi tu kwamba tayari taratibu za kulipa mpaka Jumatatu nitakuwa nimelipa yote.
Nasema si ndio mtaenda kufanya pamoja kule na mkuu wa wilaya na vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa OCD si yupo hapa? Asante. Kwa hiyo mtaenda kule mtengeneze utaratibu. Nataka fedha hizi za wakulima zilipwe. Waheshimiwa madiwani, naomba niwaombe. Nyinyi ni wasimamizi wa ilani. Hawa watu hawa walitupigia kura sisi kwa imani, kwa matumaini. Niwaombe sana, simamieni vyama vya msingi visiwe sehemu ya dhulma, kwa sababu siku ya mwisho wanaharibu heshima ya Chama cha Mapinduzi. Umenielewa? Lakini